Tunashukuru Bwana asubuhi ya leo. Naitwa Eric, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Namshukuru Mungu kwa uaminifu wake. Karibuni wote ambao tumekuja ibada ya siku ya leo. Ningependa kuwakaribisha ili tuweze kuwa na ibada kwa wakati ambao utakuwa mrefu. Ningependa tuandae mioyo yetu kuenda mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Ningependa pia ugeukie jirani yako. Siku hizi hakuna kusalimiana na mikono, lakini mzuri kujuana. Bwana asifiwe. Haleluya. Wacha tuombe ili tuweze kuanza. Baba yetu, katika jina la Yesu, tunaliinua jina lako, tunalihimidi asubuhi ya leo. Tunasema ni asante kwa uaminifu wako na ukuu wako Bwana. Vile tulivyo asubuhi ya leo ni kwa neema yako. Tunajua ya kwamba hakuna jambo ambalo tumetenda mbele zako Bwana ambalo lingeweza kufanya tudai haki ama kudai vile tulivyo siku ya leo, bali imegharimu mkono wako na neema yako. Asubuhi ya leo tunapoanza ibada yetu Mfalme, tuomba Bwana ukaanze pamoja nasi, wa amani.
Uenende nasi mfalme wa amani, hata Bwana tutakapofika mwisho mwema tutaliinua jina lako na hata kulipa sifa. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amen. Ningependa tumpigie Bwana makofi kila mmoja asubuhi ya leo. Amen. Kuna neno ambalo nimekuwa nikiwaza asubuhi ya leo katika Mathayo 25 mstari wa kwanza. Kuna neno ambalo limeandikika pale, Biblia inasema ya kwamba ufalme wa mbinguni utafananishwa na wale wanawali 10. Hiyo ni Mathayo 25. Inasema ya kwamba itafananishwa na wale wanawali 10 ambao walichukua taa zao ili wakaende kumlaki Bwana. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Hivyo ndivyo Biblia inavyosema. Inasema ya kwamba ufalme wa mbinguni utafananishwa na wale 10. Na wakati nilipofikiria ni kwa nini wale 10 ambao waliwekwa pale, kuna jambo moja nilifikiria ambalo limeandikwa hapo. Biblia inasema ya kwamba wale wanawali 10 wote walikuwa na nafasi ambayo ilikuwa sawa, na wote walipewa uamuzi ambao ulikuwa sawa. Lakini katikati wa wale 10 kuna wale 5 walienda tofauti na wale wengine 5. Kuna wale walijaza taa zao mafuta zikajaa, na kuna wale wengine walijaza na wakaona ni vyema wabebe extra, kwa maana hawangejua yule bwana harusi atakuja wakati gani. Lakini wale walilemetia time yao wakajua kwamba kulingana na ile masaa tumepewa, mafuta ambayo tumejaza itatufikisha pale. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na Biblia inasema ya kwamba wakati walienda kumulaki mambo yalibadilika, maana walimngojea akakosa kukuja kwa wakati ambao walitarajia akuje. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo ningependa wapendwa tuweze kujua ya kwamba huyu Mungu ambaye tunamtumikia si Mungu ambaye tunamlemetia ya kwamba atafanya hii kwa wakati huu ama atatenda hii kwa wakati ambao tunatarajia. Tunaweza tarajia mambo yataenda sawa, tupate yamebadilika kama wakati ilivyo siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Tunaona ya kwamba vile tulivyo, wale ambao tunaabudu nao, mimi kuna kitu huwa napenda kuangalia. Mara nyingi kitu ambayo inafanyika yenye si ya kawaida napenda kuifikiria zaidi, kwa maana hata kuangalia vile tulivyo na vile kanisa tunakuanga, hiyo ni jambo la kujua ya kwamba Mungu ambaye tunamwabudu ni Mungu ambao hatufai kumchukua na macho ya mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa nilisema hata last Sunday ya kwamba sisi ambao tumejaliwa kuwa hapa tuombe Mungu atusaidie kutimiza kile ambacho Mungu amekusudia tutimize. Bwana asifiwe sana. Kwa maana wewe ndio ambao umebahatika kuwa mahali hapa. Kuna mwingine ambao ni wa hii kanisa na hajaambiwa akuje, lakini Mungu hajamkubali akuje yeye mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Vile tulivyo, hakuna mwenye amepigiwa simu akaambiwa kwamba ukuje wewe na ule mwingine asikuje. Lakini Mungu unaona namba yake anaipanga na vile serikali inataka. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wewe kuwa mahali hapa haujakosea, ama ni kwa bahati tu, ni Mungu amepanga uwe mahali hapa. Na ningependa kuambia kwamba Vile tulivyo na vile mimi ambao nimekuja na wewe, ujue ya kwamba uko na sababu kuu kuwa mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Ningependa waimbaji wakaribia hapa mbele tunapoenda kumwabudu Bwana. Tumwabudu Bwana kwa hizo nyakati ambao tunakuwa nao, hata kama ni dakika 20, tuende mbele za Bwana. Sema mambo ambayo unajua ya kwamba Mungu mwenyewe atafurahia. Na atasema ya kwamba yule ambao nilialika kuwa mahali hapa na kusimamia hiyo ngapi ya kwamba ametimiza. Bwana asifiwe sana. Ili tusiwe wachache na tukose kutimiza kile Mungu ametuitia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Waimbaji tukaribie mbele. Wakija wawili, wakija mmoja ni sawa. Tunatosha kuimba. Bwana asifiwe sana.
Tufunge macho yetu mbeleni za Bwana, tuabudu. Yes, Jesus, we surrender before you. Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, unifanye jinsi wewe upendavyo Makofi kwa Bwana. Apiga makofi vizuri kwa Bwana. Twende. Haya, twende, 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 shangwe na vigelegele kwa Yesu. Makofi.
Baba mwaminifu mkuu, katika jina la Yesu Kristo tunalisifu na kuliabudu jina lako mchana mwema huu wa ajabu. Mungu wetu umetuwezesha kuifika, ni kwa neema na rehema zako tu Bwana, na ukaona ni vyema Mungu wetu tuwe katika nyumba inaitanishwa na wewe, kusudi Bwana tutafute uso wako, tukukaribie na wewe Mungu wetu, tukikuita utuitikie, tukikuomba Bwana utusikie na ujibu dua na maombi zetu asubuhi ya leo Bwana, kama vile Bwana umetuandaa kila mmoja akaingia pahali hapa. Mungu wetu ni asante, ni kwa sababu umekutanika na haja za moyo wake katika kukusifu na kukuabudu Bwana, tumekuona. Asante ni kwa sababu wakati mwema umefika Bwana. Tunabarikisha mwenye yako na neno lako mbele zako Bwana, mfunulie Mungu Baba ili akaseme mesia zako mbele zetu Bwana. Nasi Bwana tukikaa Mungu wa rehema, ni asante ni kwa sababu litakuja kwa njia Mungu Baba uliotupangia, tutalipokea Mungu wetu na litatusaidia. Uwepo wa Roho wako Mtakatifu ukashuke siku ya leo juu ya mnenaji wetu Bwana, upako wako ukae juu yake katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Bwana, ni kwa sababu utatenda, na Mungu Baba tunakugoja, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na mkombozi tumeomba na tumeshukuru. Situpiga makofi tunapomkaribisha mwalimu. Karibu.
Bwana asifiwe. Haleluya. Muko wazima? Asante, ninashukuru maana niko mzima. Hakika Bwana amekuwa mchungaji mwaminifu, mchungaji mkuu katika maisha yangu. Ninaendelea kumwona siku baada ya siku akiwa pamoja nami. Ninaendelea kuomba aendelee kunitia nguvu ili niweze kutembea na yeye kwa siku zangu ambaye imesalia hapa duniani. Nikiishi nitaishi nikiwa chombo tu cha kutumikia, ili nisije nikatoke kitoka kwa uwepo wa Bwana. Wadugu na wadada, vile tunavyoshuhudia nyakati hizi ambazo tunaishi wa 2020, imekuwa ni nyakati ngumu ambazo imekosesha watu tumaini, imekosesha watu faraja, imetetemesha dunia mzima na taifa imetingizika, mtu binafsi ama jamii imetingizika. Kuna mambo mengi yanaendelea katika ulimwengu huu wa kisasa, hasa mwaka huu wa 2020. Kama mtu binafsi wewe umejifundisha nini, ama mimi nimejifundisha nini katika mwaka huu ambaye tuko wa 2020? Umejifundisha nini ama unaendelea kuwaza juu ya hizi nyakati ambayo tunaishi namna gani? Imekufunza nini? Imekufunza nini? Ama unaona tu ni imekuwa mwaka ya kawaida, ama imekuwa tu ni wakati wa kawaida? Lakini kwangu mimi nilipojigeukia na kuangalia Biblia na maandiko, inanifundisha mambo mengi. Ijapokuwa nimeona mambo mengi kwa maisha yangu ambaye nimekuwa hapa duniani, yale ambaye nilikuwa nikipitia, vile nililelewa, ile changamoto niliyopitia, lakini ya mwaka huu imekuja njia tofauti na ile ambayo ilikuwa inakuja. Maana tazama, ilipoanza mwaka huu nilikuwa nikitazamia na kufuatilia yote ambayo yalikuwa yanatokea. Kwa maana tazama, imekuja kama baraka. Mvua mingi imenyesha katika taifa letu la Kenya, mengi na mambo mengi Imeharibu. Watu wengi wameachwa bila nyumba. Watu wengi wamekosa maisha yao kupitia hiyo mvua ambayo tulikuwa tunaomba Mungu atuletee kwa wakati, lakini aliweza kusikia labda na ametuletea, lakini kuna maafa na uharibifu wa mambo mengi imetokea. Dalili kwamba mimi kama mtu binafsi nilikuwa nikijifundisha hakika hii si jambo la kawaida. Mto yanafurika, mambo mengi yameharibiwa, maisha ya watu zaidi ya watu 250 ama 200, kati ya 200 na 250 wamekosa maisha yao. Haya, isitoshe hapo ikakuja kitu kinaitwa nzige. Lakini tunashukuru Marsabit haijatua, lakini ilipita juu ikaguza sehemu zingine, ikaenda maeneo mingi la taifa letu. Hata tulisikia habari za hizo nzige katika taifa za nchi za nje, ikitingizika, ikitingizwa, uharibifu wa mambo mengi ambayo hata serikali wamejipanga wakapanda juu angani ili waweze kutiririsha dawa ili waangamize hiyo nzige. Wapi? Lakini walikuwa wanatumia maarifa na ujuzi wa njia ya binadamu ya kujikinga. Hata hiyo wapi, haijaisha, bado hizo kitu ziko. Lakini sasa kuna moja imekuja na imefanya nzige isisikike. Sasa hiyo ndiyo inasikika zaidi. Angalia hii kitu tunaita hewa, tunaita corona, imekuja na inakufunza nini? Ama umechukua tu kuwa ni jambo la kawaida? Hizo ambaye inaendelea kukuja na inapita. Serikali ametoa uongozo, kwa maana serikali anafaa kuheshimiwa na ni mamlaka ambaye iko duniani na inafaa kuheshimiwa. Hiyo ni maandiko. Ametuamuru tukae nyumbani, tusitoke, tusifanye kazi, tufunge mdomo, tunawe mikono, watu wasianze kukongamana ama kusherekeana. Umewatii. Kutii ni bora kuliko mafuta ya dhabihu, kuliko dhabihu ambaye ina manukato manemane na mambo mengi. Ulipotii na ukarudi nyumbani, wakati unaambiwa urudi nyumbani, hujapangiwa cha kukula ama kunywa ama kuvaa, lakini umeambiwa urudi nyumbani. Baada ya wewe kurudi nyumbani, serikali pia wamekuchukulia hatua, wamenichukulia hatua, hata kama ingawa haijakufika ama haijanifika. Kuna wengi waliumia. Ukitazama runinga yako jioni, usiku unapotazama, kuna hatua baada ya serikali kukurudisha wewe nyumbani. Umerudi, umeambiwa usitoke, msikongamane, Sherekeane na wengine, umerudi nyumbani. Uliporudi nyumbani, hiyo ndiyo serikali ambao amekuambia rudi, amekutolea maagizo zote inayohitajika. Tulipokuwa tunafata hiyo serikali hiyo tu, amekuja na tarakta, anavunja nyumba, angalia, anaharibu, uharibifu umekuja. Ama unaona ya kwamba shida, sijui kama unapoona shida imefika ndugu Ayubu, unaona ya kwamba si wewe, ama sijui unachukua namna gani. Ile ambaye ilikuwa inatendeka Kariobangi, ile ambaye inatendeka kama huko Kitengela ama ni wapi upande wa Nakuru, hiyo inavunjwa nyumba, mvua hiyo ndio inanyesha, wazee ndio hiyo, watoto ndio hiyo, hapo ndio umezaliwa, korona ndio hiyo, umeambiwa usitoke nyumbani, ndio wamekuja na tarakta. Sijui umejifundisha nini, sijui unaangalia nini. Ama ilipoharibikia watu wa Kariobangi ulisema ni bahati yangu kuwa Marsabit, ama umechukua hivyo? Ama unaweza kusema ni bahati yangu sikukuwa karibu na Aberdare mto ama hii like Nakuru, ama unaweza kusema sikukuwa hapo hii like Baringo ama nini, ama ulikuwa unasema hivi. Ndugu yangu, hizi katika uharibifu, hebu uweze kujichuna kidogo. Mimi nimejichuna mikono, ninaendelea kuchuna. Sijui kama unaendelea kusikia nini. Nikiumwa, ukiumwa, sijui unachukua namna gani. Kama umeumwa, ujue ya kwamba hata mimi ninaumwa. Kuna medali inasema kuna watu wawili walikuwa wakitembea njiani. Walipokuwa wakitembea njiani, mmoja akaingia kwa kichaka kwa ajili ya choo. Ilikuwa labda ni haja kubwa, hiyo ni haja kubwa, ndio aliingia. Alipoingia alikaa. Alipokaa kwa haja, nyoka ikakuja ikaingia matako yake. Huyu ambaye alikuwa anamngojea njiani, ule ambaye alikuwa amekaa kwa haja anasema, oh, ndugu yangu, nyoka imeniingia. Ule ambaye alikuwa amesimama akaanza kulia. Akaanza kulia. Kwa nini huyu alilia? Ni mjinga ama ni marefu ama ni nini? Kwa nini hajakuwa na shida, hakuingia kichakani, ameisimama. Huyu ndio ambaye ako na shida, kwa maana nyoka imeingia. Sijui nani anaweza kuniambia hilo jibu, ama nitakuachia tu ujifu uwazi juu ya hilo. Unaona, ndio akasema, kwa nini wewe unalia? Si wewe. Akasema ile iliniingia mimi, ile ambaye imeingia wewe leo, kesho ni nani? Ni mimi. Ile ambaye imetokea like Nakuru, mito inavunja nini yake, inasomba watu. Serikali inainukia, inavunja nyumba. Maskini ya Mungu, wakati ni corona, tumeambiwa turudi nyumbani. Nani atasikia kilio ya mwingine? Nani ndugu atasikia Kilio chako. Dada, nani atasikia kilio chako? Nani anasikia maombi yako? Nani anaweza kuwa rafiki wako wa karibu? Hii shida ambayo imekuja imemaliza hata urafiki ya mwanadamu zaidi. Kwa maana mimi nikianguka saa hii hapa, pengine tu ni zirai, si korona peke yake. Kama ungenisaidia kama rafiki yako, ningepona. Sasa kwa vile mtatoroka wote wote, kwa sababu siku hizi mtu akianguka ni korona. Unajua kuna mtu alikufa juzi hapa, hajakufa kwa ajili ya korona, alikosa mtu ya kumsaidia. Mtu ambaye ameenda kununua maziwa asubuhi na anatembea tu, anaanguka, anagaagaa. Hii ni milima, anagaagaa akirudi, hakuna mtu, anarudi tu nyuma. Wote tulikuwa tunakuja market, kijana yangu alipita akiwa anagaagaa hapa. Kwa hivyo saa hii nikianguka, ingekuwa nitapona, lakini siponi kwa kuwa hamtanisaidia, mtanitoroka tu. Kwa hivyo sasa kuna moja ambaye ungefaa kukaribia kabisa kabisa. Kuna moja tu umukaribie uweze kupata msaada kwake. Hilo ndilo tunakuhubiria, hiyo ndiyo tunakuambia, hakuna mwingine. Sasa usiniangalie nisije nikaangalie mke wangu wala mume wangu wala mtoto wangu, kwa maana hata nikiwa nyumbani atasonga akisema baba ameanguka, baba ameanguka, baba, watoto wameanguka. Haya, ukipigi usitade kwa polisi simu, polisi naye anapitisha simu kwa watu wa Ministry of the Health huko tena, wavae, wajifunike, wajitayarishe. Kitambo nikutwe nimekauka, mimi si kitu tena. Hilo ndilo nyakati tunaishi jamani. Kwa hivyo kuna moja tu ambalo ningekushauri uishi pamoja naye, ukae pamoja naye, unapotoka toka pamoja naye, unapoingia ingia pamoja naye. Hawezi kukuacha wala hawezi kukutupa. Atakuwa akikuangalia, atakuwa akikutunza, atakuwa akikufanikisha, atakuwa akikuponya, atakuwa akikulinda. Kama hata nikitia uchungu wewe, huyo ambaye ninaongea juu yake atakutia nguvu. Kama umegongwa vile iligongwa huko upande wa Kariobangi juzi, hata wakati hiyo yeye anakuja kwa njia ya kipekee, atafunika uchi yako, atafunika shida yako, ataingilia na atakusaidia. Tegemea yeye aliye juu mbinguni. Wandugu na wadada, sasa mambo imekwisha. Ijapokuwa tu tuna pumzi, ijapokuwa tu tuna uhai, ijapokuwa tu tumejaliwa tunatembea, hata ule ambao ananijali, ananishughulikia, ananifanya nitoe hii pumzi ni moja tu, aliye juu mbinguni, aliye na Na kufungua. Huyo tu, hakuna mwingine. Karibia yeye zaidi, karibia yeye zaidi, linda imani yako, kwa maana nyakati hizi ni za uoga, nyakati hizi ni za misho, nyakati hizi haiko upande yetu sisi mwanadamu. Ndio tumeachwa, ndio tunateswa, ndio tunateseka. Kwa hivyo kama ulikuwa unaona umeokoka, okoka zaidi. Kama ulikuwa na imani, shika imani yako zaidi. Ujilinde, ujirudie, rudia maandiko. Ninakuambia hata kabla ya mwaka wa 2020, ninakuambia ama ninajiambia, hii Biblia ndiye rafiki yangu, mama yangu, baba yangu, undugu yangu, mambo yote kwangu. Pali baba inahitajika inakuwa baba ya kunishauri. Pali mama inahitajika inakuwa mama. Pali rafiki inahitajika inakuwa rafiki. Linda imani yako dada yangu, linda imani yako ndugu yangu. Karibia huyu Mungu, kwa maana anakujali, anakushughulikia. Umepewa kifunguo, umepewa uwezo, ila tu hatutumii ile uwezo, ila tu hatutumii ile nguvu, ila tu hatutumii. Hebu nisomee katika kitabu cha uko naye Ufunuo wa tatu. Ufunuo wa tatu ndio ningelitaka tusome pamoja. Undugu, umepewa uwezo, undugu umepewa nguvu, undugu umepewa kifunguo, una uwezo ya kufunga, lakini utumii. Situmii, nimezama katika matope, nimezama katika ulimwengu. Badala ya kuvaa neno la Mungu na kujifunika na damu ya dhamana ya Yesu Kristo, nimekaa katika tope ya ulimwengu, anasa wa ulimwengu. Tumejaribu, tunaharibu imani yetu, hatujilindi. Hata wakati huu wa korona ambaye imefungwa kanisa, kuna wengi wa watu wanasema nimebatika, nimebatika, wakati huu ndio inafaa. Hata Jumapili nimeongezewa ya kufanya kazi, ijapokuwa tu sasa ningejiburudisha usiku. Hii mambo inaitwa kafiu imekuwa usumbufu. Kafiu tu shida. Hata ningekesha nikule, nikunywe, nione ya kwamba ndugu, umesema ni bahati yangu, kwa maana wokovu na kanisa imekuzuia mambo mengi. Unajua wandugu, mimi si mtakatifu hivyo, ninalia uchungu ile mingi ninayo ni kwa ajili ya Wakristo wale wanaoharibu imani yao, wale wanaharibu imani yao. Pande yetu hii wanageuza imani yao.
Wanasahau ile neno tunahubiri. Tunasikia ya kwamba watu wanakunywa, watu wanalewa, watu wameacha mke wake ama mume wake, amekimbilia mwingine. Ndugu na dada, ndiyo ninajirudia saa ingine, ninasikia kuhurumia hata ninapo sema sema hapa, lakini ninasema Yesu pia alihubiri na akafanya wengi wa watu watembee, viwete walitembea, vipofu waliona, visiwi walisikia, bubu waliongea. Yesu akiwa ndio walimtupia mawe, ndio walimfanyia taji ya miiba kuwa kofia, walitema mate na wakaua. Mimi Aliso sina hiyo uwezo, sijafanya hiyo mengi, hata sina shida. Ndugu, dada, si utumie umepewa. Wacha nitumie nimepewa uwezo. Hebu ndugu soma 3 hapo kanisa la Philadelphia.
Ufunuo 3 kuanzia 1 inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika.
3 kuja hapo chini Philadelphia.
3:3 3. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu, walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi. Wala
Eric, sorry, fanya hivi, kuja 3:8 ama 7.
3:8 7.
7.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika haya, ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenyewe kufungua wala hapana kufungua wala hapana na afunguaye, na afunga wala hapana afunguaye. Na yajua matendo yako. Tazama, nimekupa.
Hapo tu. Asante. Hapo tu ningelitaka tuangalie pamoja. Na kwa malaika wa kanisa loko Philadelphia andika, haya ndiye anenaye yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenyewe kufunga wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Bwana asifiwe. Hebu hewani mko na mimi? Angalia, hilo ndilo nilikuwa nikikuambia, umepewa, nimepewa, lakini sijafanikiwa kuyatumia. Kwa nini sijafanikiwa? Kama nimepewa kifunguo ya Daudi ambaye ninaweza kufunga, ambaye ninaweza kufungua, hilo uwezo nimepewa, lakini sijafanikiwa. Kwa nini sijafanikiwa? Ni nini imenifanya nisije nikafanikiwe kuwa na hiyo kifunguo? Tamaa yangu, tamaa ya miili hii ndiyo imenifanya nisije nikaone ile uwezo nimepewa, ile nguvu nimepewa, ile mamlaka nimepewa, hata nikitumia Na hila, nimejawa na chuki, nimejawa na fitina, nimejiangusha, nimejizama katika dunia hii inayumbayumba ili iishe. Ndiyo, hata nikitumia, hata nipige magoti nianze kuita Mungu, anasema sitakuitikia kwa maana umechukia fulani, una mipango ya kumwaga damu, una mpango ya kufanya hivi na hii, unataka kuiba, ulikuwa kiongozi pahali fulani, pesa ya msaada imekuja kwa mikono wako, kwa maana umepewa mamlaka ya ulimwengu, ndio unatumia vibaya, ndio unaniita sitakuitikia. Hata ukinililia siwezi sikia kilio chako, hata ukiniomba siwezi sikia maombi yako. Ndugu, ndio kila wakati tunakaa ufukara, umaskini inatukalia. Kama wewe ni mwenye boma ya kulinda boma yako, ama umekuwa mtu wa jamii yako, wewe ni baba, wewe ni aliso katika hiyo jamii. Lakini ninapoona naambiwa baba fulani, lete shilingi 100 ya sukari, kwanza nitatafuta njia ya kuingia ina room, ama niingie kwa choo nitafute. Corruption hatutumii kwa njia vizuri. Ndio nasemekana, oh, pesa ya walemavu iko wapi? Ndio watu wanasanya, kwa kuwa umepewa mamlaka ya kuongoza, kuwa governor, kuwa deputy, kuwa MCA, pesa inakuja, ama wewe ni mtu fulani katika mahali fulani, pesa ikikuja kwa mikono wako haifiki maskini, haifiki kipofu, haifiki viwete, haiendi vile inatakiwa. Ndio sasa unasema, Mungu umenipatia hii serikali, hii kaunti niongoze vizuri, Baba uniwezeshe niongoze. Sitakuwezesha kwa kuwa imekula mali ambaye siyo yako. Hutafanikiwa. Nitakufanya watu wakuinukie, hata wakufanya impeachment mara moja, kwa maana umecorrupt. Wandugu na wadada, hii kifunguo tumepewa, kwa nini tusije tukatumie vizuri? Anasema ya kwamba ni kifunguo umepewa, una uwezo ya kufunga korona, una uwezo ya kufunga nzige, una nguvu ya kufunga hii na ile, lakini kwa kuwa umetenda, umevaa, wewe hufai, huwezi ukafanikiwa. Unaambiwa ukifungua hakuna awezaye kufunga, ukifunga hakuna awezaye kufungua, kwa maana ni ile kifunguo kina Daudi walikuwa wakitumia, kina Abrahamu walikuwa wakitumia. Hiyo ndio tumepewa, hatujui kutumia. Kwa nini tunatoa zaka kwa hila, tunatoa sadaka kwa hila? Unachukia dada yako, unatamani ndugu yako. Kama ungekuwa na uwezo, kama si serikali unatoa duniani. Hiyo ndiyo mafikira yako. Ewe ndugu yangu, ewe dada yangu, unajifundisha nini? Hivyo ndivyo anasema, unalo neno dogo, unalo nguvu ndogo, kwa kuwa umetunza neno langu.
Kwa subira, naja uko upesi, linda ulicho nacho. Ndugu yangu, dada yangu, wacha mambo mengi. Hebu turudie Mungu, hebu tukaribie Mungu, naye atatukaribia, naye ataturudia, naye atatufanikisha, naye atatuwezesha, naye ataturekebisha. Tukae katika uwepo wa Bwana. Kama ulikuwa umenichukia, usije ukanichukie. Ndugu yangu, dada yangu, uanze kumnipenda ama kupenda mwingine, mukaribiane. Nyakati hizi ni za uoga na ni za uharibifu. Katika Ufunuo hiyo hiyo inasema ya kwamba nyakati hizi ni za uharibifu, maana dunia sasa inaharibiwa pamoja na wakaao duniani. Hivyo ndio hapo tu 3:8, endelea kusoma ndugu yangu. Wakati huu wa uharibifu, inaharibiwa ulimwengu pamoja na wakaao katika ulimwengu. Ndio sasa tuko hapa wanadamu, Wakristo wenzangu, waaminio pamoja na wateule wa Mungu, linda imani yako, linda imani yako, linda imani yako. Usije ukaone ya kwamba sasa imekuwa wakati mzuri ya korona, ya kujizama katika mambo mengi. Ujue vile uharibifu inavyokaribia, hata mambo mengi inaendelea kukaribia, ndugu yangu. Ili usije ukaharibiwe, nisije nikaharibiwe, dada yangu, gangana tu. Kukaa katika nyumba ya Bwana hanigharimu, hajanigharimu. Kuna kitu imekugharimu Mama Grace? Kuna kitu imekugharimu kukaa katika nyumba ya Bwana? Chebe, hakuna kitu imenigharimu, kwa maana nilianza nikiwa kijana. Sasa mimi ni mzee, baba wa watoto zaidi ya 8. Hajanigharimu, hakuna kitu nimetoa, hakuna kitu amenipatia. Wakati nilikuja katika nyumba yake, nilikuwa hata hii viatu ya Firestone, ile tairi ya gari, hiyo ndio nilikuwa nayo. Ameniwezesha akatoa hiyo, akanivalisha hii ya Lexi. Naona ametoa hiyo akanivalisha ya ngozi. Bwana asifiwe. Hai. Hata siwezi nikalisha, nilikuwa nikijilisha, ilikuwa shida ngumu, masigara ngumu. Ameniwezesha hata hiyo, akanipatia Mama Christine, nikaanza kumlisha yeye pia, mtu ambaye siku hata singejisaidia. Si hiyo tu, sasa ninalisha nyumbani hata wakati huu wa corona watu 11. Bwana asifiwe. Mimi pia ninakula, wao pia wanakula. Jamani, hakuna kitu mimi nimetoa. Hata shilingi 100 ile ninatupa hapa, si ya Mungu, ni yangu tu, inanirudia. Ama hiyo ndio inaweza, unaona itakusaidia? Hapana, tusimame, tujilinde, tujilinde jamani, tujiangalie jamani. Kaa katika nyumba ya Bwana Ikipatikana na isipopatikana, korona ikizidi na isipozidi, tutulie katika nyumba la Bwana tukimtumaini na kutarejea kutoka kwake aliyekuleta duniani. Kwa maana wewe ulizaliwa dunia ya Kisii huko, ndiyo amekuwezesha, amekuleta katika dunia ingine ambaye imekaribia boda wa Ethiopia. Nani anajua ya kwamba kuna mpango zaidi ya hii sasa ambaye iko kwa ajili yako? Ukiwa mwaminifu, ukiwa unamtegemea, ukiwa unamtumaini, miradi tu usidanganyike, miradi tu usije ukadanganyike, usije ukazame katika dunia. Unajua miezi mbili ambayo imepita, watu waliamshana usiku, walikuwa wanakunywa sturungi ili wapone corona. Sijui kama umesikia hiyo kisa. Hata wewe labda ulikuwa mmoja yao. Tumekuambia ya kwamba kuna manabii mengi inajitokeza kabla ya wakati. Ndio umepigiwa simu unaambiwa amka upika chai. Ne, kama mimi ningekuamsha ungeamka kwa ajili ya maombi? Ungeamka? Ungeamka. Sisi wengine wetu tunaamshana saa 9, lakini kama ningekupigia wakati huo ungenilani kwa ajili ya kunama mbele za Bwana. Asante, kuna shida, tuko duniani. Haya, hebu bariki. Twende mbele za Bwana, ambia asante Bwana kwa kuwa umekuwa mwaminifu. Asante Baba, tunakushukuru kuwa pamoja nasi. Bwana, utulinge, utuongoze. Bwana, utudumishe, utuwezeshe, utuweke uhuru na mabaya yote wa dunia huu. Hakika Bwana, dunia imo upande wetu. Bwana, sisi ni wakosaji, tunakukosea Bwana, tunaweza Bwana kukuacha kukuamini na kukutegemea, lakini wewe ukiwa juu mbinguni unatujali, unatushughulikia, hata unatuponya na maradhi za aina mbalimbali. Bwana, tuko mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Hebu tuwezeshe Bwana, ili ututie nguvu, ili tuweze kushinda yale yako duniani. Maana tazama, kuna mambo mengi yanayosikika na yanayoonekana yamekuwa tisho katika maisha yetu sisi wanadamu. Lakini sisi ambao tunakuamini na tutaishi tukikutumaini na kukutegemea, Bwana, utakuwa ukibaki ukiwa tegemeo letu, kimbilio letu, tumaini letu, uwezo wetu, na utuwezeshe na utufanikishe katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa kuwa Bwana hakuna Mungu kama wewe duniani ambaye anajali watu wake, ambaye anashughulikia watu wake. Bwana, utupatie uwezo ya kulinda imani yetu, nguvu na ushindi, ili Bwana tusije tukazame katika mambo za dunia huu. Asante Baba kwa kuwa wewe ni mema na unatuona ukiwa juu mbinguni. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Asante.
Tumpigie makofi mzuri. Kwa hakika tumeweza kunenewa kwa njia kubwa sana, na naamini kila mmoja tumebarikiwa. Amen. Haleluya. Kama vile mmesikia kwamba huu ndio wakati ambao tunaishi, wakati ambao hata vile tuko, mmoja akianguka hapa wengine wanatoroka. Bwana asifiwe. Haleluya.
Tunapaswa kuwa tumeamua kumkaribia huyu mmoja ambaye tumenenoa ya kwamba peke yake ndiye msaada wakati huu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata kwa jamii yako ya kwamba tujaribu kumkaribia huyu.
Wacha tuombe ili tuweze kumaliza. Baba wetu uliye juu mbinguni, tunalibariki jina lako wakati huu. Wewe ni mwema, wewe ni mtakatifu, hakuna mwingine aliye kama wewe. Kwa hakika neno lako limetujia adhuhuri ya leo ya kwamba Bwana, wewe ndio tu wa pekee unayeweza kuwa karibu nasi na kutuokoa wakati huu na kutusaidia wakati huu ambao kumekuwa na changamoto nyingi katika nchi hii na hata katika njia ya imani. Bwana wa amani, wewe ni mtakatifu. Kama waumini wa nyumba hii tunasema ya kwamba Bwana wastahili katika maisha yetu, wastahili Bwana katika jamii zetu, wastahili katika watoto wetu Mfalme, wastahili pia kwa wapendwa ambao hatuko pamoja nao hata siku ya leo Mtakatifu. Tuomba Bwana ulinzi wako wa kipekee kila mmoja wetu, na tunajua ya kwamba hakuna jambo ambalo tumefanya ambalo Bwana limetuepusha na shida ambazo tunaona zikitangazwa katika maruninga, lakini Bwana tu ni kwa neema yako tu Jehova. Ndiposa ya kwamba Bwana tukiwa mahali kama hapa twanyenyekea mbele zako tukisema ya kwamba Bwana uinuliwe na upewe sifa, kwa maana wewe ndiwe Mungu wetu na hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Twajua ya kwamba hata kubahatika kuwa vile tulivyo Bwana, kukosa maradhi ni kwa mkono wako peke yako Mungu. Bwana usituondokee hata siku moja, kwa maana Bwana ukituondokea tutakuwa watoto ambao hawana baba, na kila jambo ambalo linaweza kuja Bwana litatuangamiza. Ndiposa Mungu wa Israeli tunasema ya kwamba Bwana kaendelee kutulinda, linda wapendwa wa nyumba hii, linda waaminio wa nyumba hii wote, linda watoto wadogo, wanarika, wamama na wakubwa kwa wadogo, Mfalme. Katulinde wote kwa maana wewe ndiye Mungu. Asante pia kwa Reverend wetu na wazee wa kanisa na mchungaji wetu Bwana. Naomba ulinzi wako ukawe juu yao katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunaenda kuanza wiki ingine, Mfalme wa amani, na ibarikisha mikononi mwako. Najua ya kwamba tutapitia sehemu mbalimbali, wapendwa wengine, kuna wengi watatangamana na watu na kuna wengi watatangamana na jamii nyingi Bwana, hata katika wiki hii ambayo tunaenda Bwana, tuomba ukatulinde Bwana, ukatuulinde kwa maana wewe ndiye mlinzi wetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana uinuliwe na upewe sifa. Wakati huu Bwana, hatujasahau nchi yetu ya Kenya. Twaikumbuka wakati huu Mungu wa Israeli ya kwamba watu wengi wanalia Bwana. Watu wengi Bwana wamepoteza wapendwa wao. Watu wengi wamepoteza mali zao. Watu wengi wamepoteza jamii zao Bwana, hata kwa ajili ya ugonjwa huu na kwa ajili ya maradhi haya Bwana. Kama kanisa twainua mikono yetu pamoja Mfalme, tukiomba Bwana Mungu wa Israeli ukatutembelee. Tembelea nchi yetu ya Kenya Bwana. Tembelea wapendwa wote Mungu. Tembelea hata wale wametenganishwa na wapendwa wao kwa ajili ya maradhi haya, Mfalme wa amani, ili Bwana ukalete suluhisho katika familia hii. Najua ya kwamba kuna wengi hata wametengwa na ukoo, wakiambiwa kwamba hawafai, lakini si kupenda kwa Mungu wa Israeli. Bwana wewe kaingilie kati Mfalme, kaingilie katika jamii hizo na katika wapendwa wote ambao wanapitia wakati mgumu wakati huu. Twajua ya kwamba hata Bwana kabineti hii ya health wakati huu inapitia wakati mgumu, inashindwa itende nini ama ifanye nini. Twaikabidhi mikononi mwako Mungu. Tuomba hekima yako itokao mbinguni, Mfalme wa amani, jinsi wataendelea kupigana na maradhi haya, ukawaongezee hekima Bwana, ukawaongezee maarifa Mungu wa amani, ili Bwana nchi yetu ikarudi vile ilivyokuwa. Hata ulimwengu wote umekosa matumaini hawa ya kwamba Bwana Yesu wewe ndio peke yako Mungu unayestahili wakati huu, katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe na upewe sifa, na ni katika jina la Yesu tuomba na hata kuamini. Amen. Tuseme neema